Machupa. Machupa. Machupa, umenikasirisha sana. Kwa nini umeenda kubatizwa hali ya kuwa unajua kesho unatakiwa uvae pete? Umenikasirisha vibaya mno. Sasa basi utaujua upande wangu wa pili endapo usipoivaa pete. Mnamo kesho itakapofika hujaivaa pete, utanijua mimi ni nani.
Pete ya sheni inatesa watu, pete ya shetani inaumiza. Oh, nuru wanoteka kwa sababu ya pete, wachawi.
Nasri, ulikuwa wapi toka jana? Na kutafuta ili unipe taarifa za ule mgeni wa jana.
Ni kweli jana usiku muda ulienda sana, hivyo nikahofia kukutafuta, nikahisi nitakusumbua. Lakini kuna jambo kubwa ambalo nimeligundua.
Sio mtu kawaida? Unamaanisha nini?
Jana usiku niliweza kumfuatilia kwa kina yule mgeni na nilimuona akiingia katika kichaka ama msitu. Baada ya sekunde kadhaa, mwili wake ghafla ulianza kutoa mwanga wa ajabu.
Mwili wake ukiwaka? Kwani huyo mtu ni nani hasa?
Bila shaka anaonekana sio kiumbe wa kawaida, bali ni kiumbe cha ajabu ambacho kimekuja kwa ajili ya kukudhuru wewe.
Basi sabidi niujue ukweli haraka kabla huyo mtu hajanikaribia na kunizuru.
Lakini pia ningekuomba kuanzia sasa uwe na tahadhari kubwa na uwe mwangalifu, kwa sababu kile kiumbe hakina nia nzuri kwako, na hata pia safari zile za mara kwa mara za kutoka pia uzipunguze.
Ni kweli. Basi usiku wa leo naomba tuongozane kumfuatilia ili tujue ni wapi anaelekea.
Bila shaka ni lazima tumfuatilie ili tujue ukweli ambao umejificha.
Kaka.
Naam.
Ujue kuna jambo linanichanganya sana. Kila nikiangalia katika hii dunia naona kuna uzito mkubwa sana mbele yangu. Nahisi hii dunia imenielemea mimi tu peke yangu. Mimi nataka nikuulize swali moja kaka. Hivi kati ya shetani na Mungu yupi mwenye nguvu?
Aisee. Machupa, mbona jibu liko wazi kabisa hapo. Katika ulimwengu wote Mungu pekee ndo ambaye anaongoza viumbe vyote, viwe vya majini au viwe vya ardhini, vyote huwa anaongoza yeye. Kwa hiyo jibu litakuja, Mungu ndo mwenye nguvu na hakuna namna.
Hasa kama ni ndo hivyo, mbona hili swala kwa upande wangu limekuwa ngumu sana? Kwa sababu Mimi nilienda kanisani, kanisa lile la TAG kule chini, nikamkuta mchungaji, nikamueleza kuhusu hili swala la pete na akanielewa, na jibu alionipa aliniambia kwamba nibatizwe, na mimi nikabatizwa. Lakini bado hata hivyo unaona hiki kiumbe bado kinaenda kuniletea shida kwa upande wangu. Ujue kaka, mimi najua marehemu babangu na baba yako walikuwa marafiki wakubwa sana. Ndio maana kwa upande wangu kuhusu hili jambo alikuniwa ugumu kuja kwako kutaka ushauri, na msaada mkubwa uliobaki ni wewe kunishauri mambo yaliyokuwa sahihi.
Kabla kukushauri kwamba nikwambie kitu kimoja, ungeenda kwanza kwa mchungaji huko huko ulipotoka, ukaongea naye vizuri, alafu usikie nini atakushauri. Na mimi kwa akili yangu masuala ya giza, nguvu za giza sina uzoefu nayo sana, ila nabaki tu kuyasikia kwa majirani na sehemu nyingine nyingine, ila siyajui kiundani sana. Na kwa sasa hivi mimi akili yangu inawaza kwenda nje tu peke yake. Nafikiri hilo swala hata wewe mwenyewe unalijua. Akili yangu inawaza niende zangu Marekani nikaishi kule. Ndio maana naweka mipango yangu sawa hapa kwa ajili ya safari. Lakini nitakaa chini na kulifikiria hili swala kiundani zaidi, nitatuliza akili yangu. Kwa hiyo majibu nitakayopata nitakujuza nini ambacho nimefikiria na limepatikana jibu gani. Lakini na wewe pia usiache kwenda kwa mchungaji ukamuelezea hili swala kiundani zaidi. Tena inatakiwa umuelezee hali halisi, usimfiche hata nukta ya mambo unayopitia katika maisha yako. Naamini kuna majibu sahihi atakupa. Alafu akishakupa hayo majibu utachanganya na ya kwangu. Kuna kitu kikubwa sana utakipokea.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi vizuri. Basi poa, haina noma. Poa poa.
Nasri, nikwambia mara ngapi kwa mimi nakupenda? Au nikwambia mara ngapi kwa mimi nakuhitaji katika maisha yangu? Maana ni muda sasa toka nikwambie kwa mimi nakupenda. Maana tunazungusha mara huku mara kule, sikuelewi shida nini? Au mimi sifai kuwa na wewe? Au mimi na kasoro gani? Mimi mtu mzuri.
Mima, mapenzi ni kama maua katika udongo. Maua yasipoweza kupata mbolea kamwe hayawezi kumea na kuvutia na kupendeza kwenye macho ya watu. Hivyo ndivyo mapenzi yangu yalivyo kwako. Moyo wangu haukukuchagua wewe. Moyo wangu haujakupenda. Najua una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Una macho mazuri, una sura nzuri, una umbo zuri, tena la kuvutia, na unafaa kuwa mke mwema katika nyumba. Lakini moyo wangu mimi haujakupenda. Moyo wangu umempenda mwanamke mmoja, anaitwa Mwazani. Labda nikueleze kitu kimoja. Mimi naamini unaweza kupata mwanaume sahihi kwenye maisha yako, na unaweza kupata mwanaume ambaye utakayempenda naye atakupenda.
Na mkapendana na mkajenga maisha, kuliko kulazimisha mapenzi yangu kwako. Naweza nikakupenda alafu nikakuchezea na kukuacha. Kwa hiyo ukweli ni kwamba uvungu wa moyo wangu umempenda mwanamke mmoja tu ambaye anaitwa Mwazani. Hakuna mwingine katika dunia hii. Hata Mungu aibomoe dunia na aiunde kuwa mpya, kamwe sitoweza kukubali kuwa na wewe uwe mke wangu ama mchumba yangu. Nampenda sana Mwazani. Pia naomba unisamee kwa maneno yangu makali ambayo nilikuambia. Najua moyo wako unaumia, lakini bora umie leo kuliko kesho. Samahani sana.
Nasri, nakupa siku hizo siku 3. Nataka jibu langu. Lakini bila ya hivyo, fanya kitu ambacho katika maisha yako hautakuja kunisahau mimi ni nani.
Mima, kila ndege hutua katika mti aupendao, na mimi mapenzi yangu yametua kwa mwanamke mmoja tu, hakuna mwingine isipokuwa Mwazani. Sidhani kama nina haja ya kubadilisha maamuzi yangu kwako.
Nasri, lazima nikuoneshe kwa mimi ni nani.
Machupa, sali sala zako za mwisho. Leo ndio mwisho wako.
Mima, ni nini kimekuleta kwangu muda huu? Na angalikuwa vikao vyetu tunafanyaga usiku. Ni nini kilichokuchokonoa?
Nataka kumua Mwazani tena kwa mikono yangu miwili ili apitie uchungu kama naopitia mimi sasa hivi.
Mima, kumbuka nilijaribu kumua Mwazani lakini ilishindikana. Nakumbuka tulizungumza mimi na wewe jinsi ya kumzuru Mwazani. Je, umepata wapi njia ya kumzuru Mwazani?
Nasri ndio udhaifu wa Mwazani.
Nasri ni nani huyo kijana?
Nasri ni mzaliwa wa hapa hapa mtaani. Tukifanikiwa kuchukua kivuli chake, tunaweza kumdhibiti Mwazani na kuchukua hazina yake.
Vizuri.
Kaka Hortensia.
Machupa, tulia kwanza. Punguza pressure. Tulia. Yaani niambie tatizo nini?
Kaka Hortensia. Naona hili swala liko serious kwa upande wangu. Yaani huwezi amini. Leo niko nyumbani, ninafanya shughuli zangu. Kile kiumbe kimenitokea. Kinaniambia ni swali swala zangu za mwisho. Ina maana hivi, nife. Kaka, yani mimi nazungumza jambo la serious. Wewe unanicheka tena?
Machupa, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Pete na maisha yako. Maisha yako ni muhimu sana yakaendeshwa na pete. Hatima ya mtu yote hapa duniani ipo kwenye mikono yake yeye mwenyewe. Hii mikono yako ndiyo yenye maamuzi ya mwisho ya maisha yako. Alafu Machupa, ile pete alikuwa anavaa babako. Ile pete alikuwa anatumia babako. Babako alitumia katika uhai wake wote hapa duniani. Na baada ya kifo chake maisha yako yakabadilika sana Machupa. Maisha yako yamekuwa ya kutangatanga, ya kukimbizana kila siku. Wewe sio wa mchana wala asubuhi, muda wote umekuwa unakimbizana. Sasa kama pete aliweza kuvaa baba yako katika maisha yake yote akaitumia, wewe mtoto wake unashindwa nini kuivaa? Unashindwaje kuitumia? Kwa nini unaikataa ile pete? Labda mimi nikwambie kitu kingine. Siku ya leo itakapoisha hujaikubali ile pete, Machupa, umekufa. Na sidhani katika umri wako hapo ulipo kama unatamani ungelikufa kwa muda huo. Sidhani Machupa. Machupa, mimi binafsi nakuombea umri mrefu sana katika dunia yetu. Na ili upate umri mrefu lazima ukubali ile pete. Hauna namna Machupa. I say.
Pete ya shetani inatesa watu, pete ya shetani inaumiza. Oh, nuru wanateka kwa sababu ya pete, wachawi pia wanamtaka wazani ili wetoe. Azimani imetoweka, yatima, wajane, wazee, watoto watangamia. Pete ya shetani inawatesa. Oh,
Pete ya shetani inawatesa.
Pete ya shetani,
Pete ya shetani inawatesa.
Mungu yupo mbali,
Imani imetoweka.
Oh, pete ya shetani,
Pete ya shetani inawatesa. Pete ya shetani inawatesa.
Watoto watangamia.
Imani imetoweka.
Oh, Machupa na siri naye analia, maisha magumu,